Mbele yangu nina watu wengine, wanawake wengine, wanawake washupavu, maana neno la Mungu linasema nalifurahi waliponiambia na twende nyumbani kwa Bwana. Na watu hao na wanawake hawa wamefurahia walipoambiwa waje nyumbani kwa Bwana na wametii. Karibuni sana.
Asante.
Ningependa kujua nyie ni kina nani na mnatokea wapi?
Naitwa Anna Samuel, nimetokea Dar es Salaam, naishi Kigamboni.
Wow, habari ya bahari.
Nzuri.
Karibu sana.
Asante.
Unaitwa nani?
Naitwa Mary Gervas Samueli, nimetokea Dar es Salaam nakaa Kigamboni.
Wow, karibuni sana. Mmevuka maji mpaka mmefika eneo hili. Karibuni sana sana sana.
Amina, tunamshukuru Mungu na tunafurahi pia. Fika salama.
Amen. Ningependa kujua mmejiandaje kuhusu semina ya wanawake, kwa sababu huwa kuna mambo mazuri siku zote, kuna surprise nyingi siku zote. Hii ni season ya 17 ya mwanamke ndani ya Victory Face. Wewe kama wewe umejiandaaje? Unatarajia kupokea nini na una neno gani la kumwambia mwanamke aliyoko huko nje kuhusiana na semina hii?
Mimi natarajia kupokea kiroho na kimwili. Shukuru Mungu kwa nafasi hii ya kupata kibali kwanza kufika mahali hapa. Kwangu haikuwa rahisi, nilitamani kwamba nitafika, maana najua huwa inakuwepo, lakini wakati nakaribia nilipata changamoto kubwa sana ya kiafya. Lakini niliwaambia mimi hata kama nimelala, kama nitaweza kutembea basi nitafika. Namshukuru Mungu nimetimiza. Kwa hiyo najua nitakutana naye kwa namna ya pekee, yani niko tayari, nimefungua moyo kupokea.
Wow. Jina la Bwana lihimidiwe sana na tunafurahi kusikia kwamba uko salama. Mungu ametenda kwako na mimi nitatenda kwa wanawake wengine pia.
Amen.
Ehe, mrembo, mwanamke shupavu, binti, unawaambia nini mabinti wenzako huko nje na umejiandaaje na semina hii kubwa, the waiting season is over?
Mimi nawaambia mabinti ambao wapo manyumbani waje wakaribie mahali hapa. Mahali hapa pana ushuhuda wao. Mahali hapa ndipo ambapo pana Mungu ambaye ni wa kweli kabisa. Kwa hiyo watakapokuja wakiweka tayari kupokea, watapokea na watabadilika. Na mimi pia nimejiandaa kupokea kwa sababu natumaini nilivyoingia sivyo nitakavyotoka kabisa. Kwa hiyo nimejiandaa kupokea vizuri kabisa.
Amen, amen. Ni furaha iliyoje kwa mwanamke ambaye uko huko nje na mwanamke ambaye unatazama Covenant TV live kabisa, kwamba wanawake wanatoka sehemu mbalimbali za Tanzania wamekuja kupokea kwa sababu wamegundua kama yule mwanamke wa kwenye Yohana 9 mstari wa 21 kwamba aligundua kutokea ndani kwamba huu ni wakati, kwamba season imeisha, season imeisha kabisa ya kusubiri kupokea muujiza, kusubiri kuponywa, kusubiri kupokea mambo makubwa, na akaenda akagusa vazi. Huu ni muda wako wa kukaribia Emani. Karibu Emani mwa Mungu, karibu Victory Face, karibu kwenye semina ya neno la Mungu, karibu kwenye semina ya mwanamke. Mwanamke, huu ni wakati wako, the waiting season is over.